Ni nani ambaye ni muuaji wa baba?
Mama yako Nuru. Nipige. Nipige kama mtu anaweza kumpiga mama yake.
Mimi Maliki siwezi kuwa na mama kichefuchefu kama wewe. Never.
Anayelala na baba yako siku zote ndo mama yako. Nadhani umenisahau.
Wewe unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Si nilikwambia unisubiri chumbani wewe? Afu mbona unapenda kusikiliza mambo yasiyokuhusu? Kwa nini?
Maliki umeenda wapi? Maliki! Wewe Maliki!
Mimi niko tayari.
Ulikuwa unatafuta nini? Ulikuwa unatafuta nini?
Hapana, sijatafuta chochote mimi.
Wewe. Ndani kwangu napajua vizuri sana. Pamepekuliwa. Ulikuwa unatafuta nini?
Wewe labda ulivyotoka kuoga huko wakati unatafuta nguo, mimi sijatafuta kitu.
Cheza na mimi sio?
Hmm?
Cheza na mimi.
Maliki, mimi nilikuwa natafuta tu nguo yangu ya ndani mwenzako.
Zongo.
Malkia, nimeitika.
Nini kinaendelea nyumbani kwangu?
Katika nyumba yako kinachoendelea madam ni kula vizuri, tunalala vizuri, tunashukuru Mungu. Bosi, kwani nimefanya vitu gani mimi jamani?
Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Nini kinaendelea hapa ndani? Haiwezekani Maliki anakuja na takataka ndani ya nyumba yangu na wewe ukiwepo.
Kazi yako ni nini hapa?
Kuangalia kila anayekuja na anayetokea hapa bosi.
Unanisaliti?
Sikusaliti Malkia mimi jamani, mimi nafukuzwa kazi leo mimi jamani, nina watoto mimi, wazazi wangu
Nyamaza! Usiniletee uchulo hapa.
Bosi, nasema ukweli. Mimi wakati wanakuja sioni chochote, wakiondoka ndio naona mimi na macho yangu. Afadhali umekuja mwenzangu we.
Shikamoo.
Marhaba.
Nilikuwepo.
Wewe rudi hapo.
Mungu wangu.
Una safari au?
Sio mimi, labda mama, mimi ndio ameniita amesema.
Nyamaza. Unanizoea eh? Huu ni muda wa kula. Zuri, nisubiri mezani.
Bora nilikuwa na njaa.
Bosi.
Maliki.
Boss, chakula tayari, nikuletee huku huku?
Nakuja huko huko.
Sawa boss.
Maliki, michezo ya mieleka sio mizuri, afu mimi huku niko ugenini.
Sorry. Kwa makini sana na
Ni sawa.
Let's go. Tutakula.
Nataka. Tangulia.
Umenisahau eh?
Nakukumbuka bosi. Nakukumbuka daima na milele toka naanza kazi. Bosi, mimi kusema ukweli jamani. Kama kuna lolote nitasema madamu. Kwa leo naona pressure iko juu, nitakufa mimi jamani. Nitakufia bosi hapa mimi. Mungu wangu. Nikikata roho hapa na hakuna maji, mimi nafanyaje mimi? Majumba ya watu haya, kuja kupewa kazi za watu hizi jamani. Nimekuja kulinda roho za watu mimi.
Sitaki ubwabwa. Nataka ndizi.
Okay.
Who is this stranger?
None of your business, Zuri. Sawa.
Ni Kenya mama.
Malik, lazima niulize. Watu wote wa hii familia wanajulikana. Haya, we mwenzetu nani?
Zawadi.
Zawadi.
Huyu ni mwanamke wangu. Yeah.
You are who?
She is my girlfriend.
Kijana.
Oh, sorry.
Sasa
Can you take that?
Malik, Kwa hiyo Maliki, ulivyozunguka kote ukaja kuangukia kwenye hichi kitu. Look at her. Yani anachifua, yani umezunguka kote kweli. Yani she's so cheap. Ungeniambia tu mimi, yani ningekutafutia watu wa type yako and not this takataka. Ona. Yani umezunguka kote umetuletea hichi kibwengo hapa ndani. Sijui kama leo ndani patalalika. I'm so scared.
Hey. Hey. Zawadi. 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 You see? You see? Zuri. Zuri. Zawadi. Hey.
Yes, Apollo. I'm listening. Okay, I'm coming.
Mbona anachelewa?
Usio na wasiwasi wala usijali. Queen akisema kitu anakitekeleza, so najua atafika tu.
Okay. Hivi umemfahamu Queen kwa muda gani?
Ni muda mrefu kabla Queen hajaanza kazi ya Mali Estate. Na alipokuja kama mke wa bosi alinikuta.
All right. Kwa hiyo sitakiwi kuwa na wasiwasi hapo. Eh?
Yeah, of course, ondoa shaka kabisa. Ulisema mzigo mmeupata, right?
Yeah. Mzigo nimeupata. Lakini sitoweza kukuonyesha location ya mzigo ulipo mpaka tufanye business, brother.
Mmeupata wapi?
Brother, sio kila kitu unatakiwa kujua. Hutoweza kutoboa. Cha msingi wewe ni kuniunganisha na huyu bidada. Akubali tufanye biashara. Then wewe utapata mkato wako.
Oh. There she is.
Wow. You're so beautiful.
Hey, no, stop that.
Unamfahamu vizuri huyu jamaa?
Sijawahi kufanya naye biashara but namjua tu kwa taarifa.
Unahisi atakuwa na uwezo mkubwa kiasi gani cha kumiliki mzigo mkubwa kama huu?
Imani na kushawishi ili tuonane naye.
Unawaza nini?
Nafikiri kama si mzigo wa kwanza wa Amari uliopotea, inawezekana ukawa ni mzigo wa pili. But hatutakiwi kumkataa. Tuende naye kama anavyotaka. Me, I think inawezekana ikawa ni karata ya pili Mungu ametupa. How do you see?
Sawa. Nimekuelewa. Wasiliana na kitengo cha manunuzi.
Sawa.
Aha. Mama yako anaendeleaje?
Oh, she's fine. Iko poa.
Ulisema umempataje?
Queen, this is not time to talk about that, right?
Ni kwa sababu hujawahi kuniambia ni njia gani ulitumia kumpata. Una uhakika she's your mother?
Wewe una mashaka na hilo au?
Anyways, pole kwa udadisi wangu. Unaweza kuendelea.
Haya, karibuni.
Ah.
Karibuni.
Thank you. And you say, my baby. Mzima vipi?
Hey. Karibuni.
You fine?
Yeah, nimefurahi kuwaona. Alafu nidhani mnanitania na mmekuja kweli.
Hatujamuona mzee Amari siku nyingi. That's why we're here.
Yeah.
Anaendeleaje?
Nadhani yuko juu na dokta, anaendelea vizuri lakini naweza kwenda kumuona.
Okay.
Karibuni. Karibuni.
Thank you.
Thank you. Kwa hiyo anaendeleaje kwa sasa?
Dokta amesema anaendelea vizuri.
Atakuwa sawa.
Hatuwezi kuendelea hivi. Yani this is very critical, Queen.
Fanya kazi yako. Sikulipi ili unishauri. Sitarajii uniangushe.
But
I don't care. I'm paying you.
Sitaki kuamini kama mtu amelala hapa. Amelala hapa.
Zuri, unajua wewe huwezi kuelewa kwa sasa eh? Muda wako ukifika najua utanielewa.
Hey. Naona kumekucha sasa. Mmekumbuka kutoka, sio?
Nasha, uko sawa?
Yeah, can we go?
Bye, Mom. Bye. Take care.
Queen, mi nafikiri ungefikiria kwa makini, then unaweza kubadilisha maamuzi.
Mawazo gani?
Mawazo gani?
Tunakusubiri utupe lift.
Oh. Sawa, I'm coming.